Umesema wewe hufanyi biashara ya shule, wewe unasaidia watoto ambao wana hali duni, wana uelewa mkubwa, wana vipaji.
Wana uwezo mkubwa.
Na nakumbuka kuna sehemu nimesoma kwamba moja kati ya kitu ambacho kilikusukuma kusema sasa mimi nataka kuangalia pia watoto wa kike na nitawasaidia watoto wa kike ni pale ambapo ulipoona kulikuwa kuna kipindi katika sekta ya elimu ilikuwa katika nafasi za kwenda chuo kikuu, mtoto wa kike alikuwa anaangaliwa na kupewa nafasi ya kipekee hata kama ana maksi ya chini.
Mimi maisha yangu mengi nimekuwa mwalimu pale chuo kikuu nikifundisha uchumi hapo. Sasa ikafika azimio la Arusha, chama chetu cha tawala CCM wakasema bwana, wasichana wameshindwa, hawana akili za kutosha, kwa hiyo wao wanaingia chuo kikuu kwa max maalum. Kwa hiyo azimio la Arusha likapita, la Msoma linaitwa, sio la Arusha, la Msoma, azimio la kusaidia. Sasa ikanipa tabu sana mimi kama mwalimu pale, lakini pia nikaangalia pia kama msomi sasa, usomi, nikaona kweli watu kuna madai haya, kwanza uhalisia wake ukoje. Nikaingia kwenye darasa langu, mimi ni mwalimu wa uchumi, nilikuwa nafundisha kipindi kinaitwa Agricultural Economics, ni kipindi ambacho lazima kila mchumi akisome. Kwa hiyo sasa katika wanafunzi wangu 120 kila mwaka nilikuwa nawapokea, tulikuwa na wasichana kama 20, wavulana 100, tuseme asilimia kwa namna hiyo. Lakini nikawa naona wasichana hawa nilionao darasani kweli wengi walikuwa kama vile wanajitahidi, lakini unaona kwamba wako nyuma ukilinganisha na ile kundi bora. Sasa maana katika darasa lazima utakuwa na kundi bora na kundi la kawaida. Kwa nikaona sasa wasichana mbona kwa nini wanashindwa kutoboa kuingia kwenye ile kundi bora kwa asilimia yao walivyokuwa. Nikafanya usomi sasa unaitwa anthropological survey, kuangalia hawa wanatoka wapi, kwa nini inakuwa hivi, wakati sisi tumeingia chuo kikuu kwa kushindana kabisa. Mimi nimemaliza chuo kikuu degree yangu ya kwanza nikiwa mwanafunzi bora darasani. Sasa nikasema imekuwaje? Lakini leo ukaona kwamba kwa nini? Kumbe kuja kuangalia mambo ya lugha. Kumbe wasichana pale sera ya kutaifisha shule miaka ya 70, shule zote za wasichana zilitaifishwa, lakini za wavulana zinaitwa seminari hazikutaifishwa. Kwa hiyo kumbe wavulana wakaendelea kupata nafasi ya kusoma kwenye shule bora seminari, hizi shule za kidini, lakini wengi wala hawawi mapadri, walikuwa wanaishia tu kuwa wanasheria. Ukiangalia wanasheria wengi, majaji wengi wametoka kwenye shule hizi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio nikagundua kwamba kumbe tatizo sio wasichana, tatizo ni kwamba walipoteza nafasi ya fursa.
Fursa ambayo upande wa pili wameipata.